Urusi na Ukraine, msikilizaji, leo hii zimetupiana lawama kuhusu njama za kufanya mashambulizi katika eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi. Pamoja na tuhuma hizo, Sudi Mnette ana mengi zaidi kuhusu vita ya Urusi na Ukraine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwambia mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron juu ya vitendo vya kichokozi vya Urusi katika eneo la kinu hicho kusini mashariki mwa Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zelensky ameandika kuwa alimwambia Macron kwa njia ya simu kwamba askari wakaliaji wa Kirusi wanaandaa shambulizi la hatari katika eneo la Zaporizhia. Ikumbukwe tu kwamba Urusi ilifanikiwa kukiteka kiwanda hicho kikubwa kabisa cha nyuklia barani Ulaya chenye vinu sita baada ya uvamizi wa Februari mwaka 2022. Mara kwa mara kila upande umekuwa ukishutumu mwingine kwa kuvurumisha makombora kwenye maeneo ya karibu na kiwanda hicho na kuhatarisha ajali kubwa ya nyuklia. Kuhusu lawama hizo za hivi punde kwa upande wa Ukraine, Rais Zelensky anasema.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що
Tuna taarifa kutoka kitengo chetu cha ujasusi kwamba vikosi vya Urusi vimeweka vitu vinavyofanana na vilipuzi kwenye mapaa ya maeneo kadhaa ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Inaweza kuwa ni kufanikisha shambulizi katika eneo hilo, lakini kwa hali yoyote, ulimwengu unashuhudia.
сценарій, але
Chanzo pekee cha hatari katika kinu cha Zaporizhia ni Urusi na hakuna kingine chochote.
не може не бачити. Єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
Naye Renat Akalcha ambaye ni mshauri mkuu wa Rosatom, ofisi ambayo inaendesha mtandao wa nyuklia wa Urusi, anasema Ukraine imepanga kufanya njama za mashambulizi kwa kuingiza silaha husika kutoka katika taifa lingine. Anasema kwa kificho, usiku wa kuamkia leo, jeshi la Ukraine linafanya jaribio la kushambulia eneo la Zaporizhia kwa kutumia makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, Kasha ambaye alionekana akiyasema hayo katika televisheni ya Urusi hakuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kauli yake. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, shirika la uangalizi la nguvu za atomiki la Umoja wa Mataifa IAEA limekuwa likijaribu kuzuia eneo hilo kutokuwa eneo la nguvu za kijeshi ili kupunguza hatari za ajali yoyote ya nyuklia. Katika hatua nyingine, Urusi imeonyesha ishara ya kutoendelea na utekelezaji wa makubaliano ya kuruhusu usafirishaji wa nafaka ya Ukraine kupitia Bahari Nyeusi ambayo tamati yake kwa sasa itakuwa Julai 17. Pamoja na madai yaliyopo na mengine mapya, uongozi wa Urusi unataka Umoja wa Mataifa kufanya jitihada zaidi kuondosha vikwazo kwa mauzo ya bidhaa zake kwa nje ya taifa hilo.